Zifuatazo ni sifa za binti ambaye hana maadili mema katika maisha. Yaani kwamba huwezi kusema kwamba huyu awe mke mwema au huyu awe mama bora baadaye. Tambua sifa hizi ili zikusaidie wewe katika maisha yako. Katika uchaguzi wa mke mwema kwa wewe kijana ambaye bado haujaoa. Lazima uwe na maarifa ya kutosha kuhusiana na binti, kuhusiana na mwanamke ambaye unatamani kumuoa katika maisha. Tambua sifa zifuatazo ili unavyoona sifa hizi basi ikusaidie wewe kujua maisha yako ni yapi na wapi unataka kwenda na je, ni uchaguzi upi ambao unatamani kuufanya katika maisha. Jambo la kwanza, binti ambaye hana sifa ya kuitwa mama, hana sifa ya kuitwa mke mwema ni yule ambaye anaendekeza sana starehe, yaani anapenda sana mambo ya kuenjoy, mambo ya kurelax, anapenda sana starehe. Kwa hiyo muda wote utamuona yupo na marafiki, wanapenda sana kustarehe, wanapenda sana kuenjoy, wanapenda sana kucheza. Kwa hiyo utamkuta disco anacheza, utamkuta yupo na marafiki anacheza, anafurahia maisha. Hayo ndiyo maisha yake. Kwa hiyo anafanya kila namna yoyote ile ili awe na maisha bora, ili awe na maisha yenye furaha, lakini hana lengo lolote lile la kusema atengeneze kesho yake. Bali muda mwingi anautumia kuenjoy na marafiki, lakini pia anautumia kuenjoy, yaani kwamba yeye anataka kufurahia maisha, sio kutengeneza kesho iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo hata kama akiwa na kipato chochote, binti huyo atakuwa anatumia hicho kipato kwa ajili ya starehe. Kwa hiyo huyo binti ni mtu ambaye ana mambo mengi. Hata kama ukisema umuoe umweke ndani, basi atakuwa ni mama ambaye ana mambo mengi. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu kwamba mwanamke ambaye hana sifa ya kuitwa mama ni yule ambaye asilimia kubwa anaendekeza mambo ya uzinzi na uasherati. Yaani hajatulia. Asilimia kubwa anaruhusu tu kwamba wanaume wawe katika maisha yake. Yaani kwamba kila mwanaume atakayekuja kwake, yeye atasema ndio. Kila mwanaume atasema ndio. Hakuna siku yoyote ile ambayo atasema hapana. Kwa hiyo huyo pia anaweza akawa ni mmoja kati ya wale wenye sifa ya kujiuza. Kwa hiyo mwanamke mwenye sifa hizi anakuwa ni kikwazo katika maisha ya ndoa. Endapo unasema kwamba utamrekebisha na unamuoa unasema utamrekebisha, tambua kwamba hizo sifa ndizo alizokuwa nazo na amekuwa katika sifa hizo. Na ndio maana hata ukimuoa huyu binti ataendelea kuwa hivyo hivyo na sifa hizo hizo na tabia hizo hizo. Kwa hiyo tambua kwamba binti mwenye sifa hizo za uzinzi na uasherati hafai kuitwa mama bora. Labda kama neema ya Mungu ishuke kwa huyo mwanaume ambaye labda amefanikiwa kuolewa na mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu. Labda neema ya Mungu itamshukia na binti huyo akaanza kubadilika. Kwa hiyo tambua pia sifa nyingine ya binti ambaye hana sifa ya kuitwa mke mwema. Lazima utambue kwamba ni binti ambaye anapenda sana kujipamba. Yaani anapenda sana kujipodoa. Tena anakuwa anazidisha, hana kiasi. Yaani katika kujipamba anazidisha na anajipamba zaidi. Kwa hiyo hali hii inamfanya yeye avutiwe sana na wanaume. Na wanaume wanakuwa wanamtamani sio kumpenda. Wanamtamani sio kumpenda. Kwa hiyo wanavutiwa na jinsi ambavyo yeye amejipamba, amejipodoa. Wanavutiwa na urembo wake. Wanavutiwa na jinsi yeye alivyojiweka, jinsi ambavyo amejitengeneza. Huenda labda pengine ameweka kila kitu cha bandia, shepu ya bandia, kila kitu cha bandia. Kwa hiyo wanaume wakimuona wanavutiwa, yaani kwenye lengo la starehe tu, wakisha mtamani mwisho wa siku basi wanaendelea na mambo yao.
Mwisho wa siku binti huyo anajikuta anatembea na wanaume wengi sana, lakini hawana lengo la kumuoa. Mwisho wa siku binti huyo atazalishwa tu na wanaume wengi tofauti tofauti, na mwisho atabakia kuzaa na kulea watoto. Lakini jambo gani ambalo limemfanya binti huyo aendelee tu kuzaa bila kuolewa? Ni kwa sababu ya kukosa ule utulivu, ni kwa sababu ya kuwa papara papara, ni kwa sababu ya kutokutulia. Lakini pia na jinsi ambavyo binti unajipamba na unajipamba zaidi, tena unakuwa ni zaidi ya jinsi ambavyo watu wengi wanavyokuwa wanajipamba kwa kiasi. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu wa kutamanika tu, sio binti wa kusema kwamba mwanaume akishakuona awe na lengo la kukuoa. Lakini pia sifa nyingine ya binti huyu ni kwamba ni binti ambaye anavaa vibaya, yaani kwamba hana maadili mema katika mavazi yake. Hawezi akavaa nguo ndefu, lazima atavaa nusu uchi, lazima atapenda kujionesha, yaani kwamba aonekane kwenye sehemu za mwili wake kwamba yeye ni mzuri, aonekane kwamba yeye anafaa, lakini pia anapenda sana kusifiwa sifiwa kwamba wewe ni mzuri, na mwisho wa siku basi anaendelea kujipamba zaidi, anaendelea kujiweka kwa namna ambavyo yeye anaona kwamba hii inafaa kuwatega wanaume fulani, kuwavuta wanaume fulani kwa hali yoyote ile na kwa namna yoyote ile ambayo yeye anaona inafaa. Lakini pia hata mwendo wake jinsi anavyokuwa anatembea, ni binti ambaye anatembea katika mwendo wa kimadaha. Yaani kwamba anatembea lengo lake ni kuwavuta wanaume fulani, lengo lake ni kuwataka wanaume fulani, lengo lake yeye ni kutafuta pesa, kutaka kuwachuna wanaume fulani. Kwa hiyo anakuwa na malengo yake, anaishi kwa malengo. Kwa hiyo huyu ni binti ambaye hana sifa ya maadili mema katika maisha. Lakini pia tambua kwamba binti ambaye hana sifa ya maadili ni yule ambaye anakuwa na mashauzi mengi. Yaani kwamba anakuwa anajiona, anajidai, anakuwa na maringo mengi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amesifiwa sana na watu wengi, kumwambia kwamba yeye ni mzuri, kumwambia kwamba yeye ni mrembo. Kwa hiyo maneno haya yanamfanya yeye ajishaue, awe na mashauzi mengi, ajione sana katika maisha yake kwamba yeye ni yeye kwenye ulimwengu huu. Lakini pia sifa nyingine ni kwamba binti huyu anakuwa ni binti ambaye hana heshima, hawezi kuwaheshimu watu. Lazima atakuwa anajiona yeye anafaa, atakuwa anajiona yeye zaidi. Hawezi hata kuwaheshimu wazazi wake na walezi wake. Sifa nyingine ni kwamba ni binti ambaye haoneshi upendo kwa watu wengine. Yaani kwamba yeye anakuwa wa kwanza kujijali, anakuwa wa kwanza kujipenda, anakuwa wa kwanza kujijali na kujipenda katika maisha. Hawezi akaona utu wa mtu mwingine, hawezi akaona thamani ya mtu mwingine wala kutambua thamani na heshima ya mtu mwingine. Hawezi akaona kwamba mtu mwingine ni bora, lazima ajione kwamba yeye ni bora zaidi ya watu wengine. Lakini pia ni binti ambaye anakuwa ni wa kimkakati. Yaani kwenye maisha yake ameweka selection. Anachagua tu kwamba marafiki hawa ndio anawahitaji, lakini marafiki wengine hawahitaji. Kwa hiyo anakuwa na marafiki fulani ambao yeye anaona hawa basi kulingana na tabia yake wanaendana na yeye, na wengine hawezi kabisa kuwa nao. Lakini pia hata ndugu na watu wengine anakuwa na selection, yaani kwamba hawezi akawa anaandamana nao au hawezi akawapenda katika maisha yake. Lakini pia anakuwa na maringo, anakuwa anajiona sana katika maisha yake. Huyu ni binti ambaye hana maadili mema katika maisha. Ni binti ambaye katika maisha yake anakuwa anajiona yeye ni wa thamani sana, yaani kwamba yeye ni wa viwango vya juu. Yaani yeye ni mrembo, yeye anafaa, yeye ni mzuri, yeye tena hana kasoro.
Binti huyo anajiona yeye hana kasoro yeyote. Tena Mungu amemuumba yeye amekamilika, yeye ni mzuri. Kwa hiyo huwezi ukaongea neno lolote kwake na yeye akakusikiliza. Ukiongea neno lolote anakudharau, ukiongea neno lolote ukamshauri yeye atakutukana. Ukiongea neno lolote kwake yeye anakudharau, anakuona kama hufai vile. Kwa hiyo huyu ni binti ambaye hana maadili mema katika maisha. Anaishi kwa kujiamini, anajiona kwamba yeye anaweza, anajiona kwamba yeye amekamilika kwa kila kitu katika ulimwengu. Ni binti mwenye dharau ambaye anamdharau kila mtu ambaye anakuja katika maisha yake, tena hata kama ni ndugu au mlezi. Pale ambapo labda mzazi au mlezi amechukua hatua na nafasi ya kutaka kumwelekeza na kumrekebisha, binti huyu hawezi akakubali, bali yeye amechukua maamuzi yake yeye ya kufanya anavyotaka, amechukua maamuzi yake yeye ya kutenda anavyotaka. Huyu ni binti ambaye hana maadili mema katika maisha, yaani kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kumwamulia binti huyu namna ya kuishi. Binti huyu anakuwa anajiamulia yeye anataka kuishi vipi, anataka kuishi vipi. Kwa hiyo pia anakuwa ni tegemezi. Kwa hiyo huyu hawezi akafanya kazi, hawezi, bali anakuwa anategemea wazazi, walezi na watu wanaomzunguka ili wamsaidie. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajiona yeye anatosheleza, anajiona yeye tayari hapo alipofika tayari anatosheleza. Kwa hiyo huo ni uongo ambao mabinti wengi sana wanakuwa wanajidanganya pale ambapo wanaona kwamba wazazi wana pesa, ndugu wapo vizuri, basi wewe unajidanganya na kusema kwamba haina shida, wote tutaishi hivyo hivyo kwa sababu mmoja ana kila kitu. Kwa hiyo hali hii inawafanya watu wengi kuishi maisha ya kutegemea na mwisho wa siku yanaleta shida na kuwakosti watu wengi sana katika maisha yao. Karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa, ninakukaribisha na Mungu azidi kukubariki. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uwe imara katika maisha. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika maisha, wewe ni nani na wapi unakwenda, na mwisho wa siku uweze kufanikiwa zaidi katika maisha. Kama wewe hii ni mara ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi sana. Ninakupenda, Mungu azidi kukubariki. Mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kujifunza zaidi na zaidi sana.